Asante sana.
Aha.
Kwa majina nilisema naitwa Apostle Masinde Wekesa, nimeokoka.
Aha. Mhm.
Mimi ni mchungaji, niko na kanisa
Yeah. Mhm.
mahali panaitwa Nairobi Embakasi.
Embakasi, yeah.
Yeah, hapo ndipo nipo na kanisa.
Yeah.
Na nikisema nimeokoka ni kumaanisha kwamba kuna vitu lazima udecide kuvikataa, kwa sababu kuokoka ni gharama.
Eh. Aha, yeah. Ni gharama.
Ni kulipia gharama.
Yeah.
Especially niko na marafiki zangu ambao pia angalau si wachungaji, kama sasa hii mwezi wa 8 wanaenda kanisa tofauti, lakini wameenda ni kwa sababu kule kwetu magharibi sasa ni mwezi ambao circumcision ziko zinafanyika.
Yeah. Mhm. Oh, mwezi wa 8.
Yes.
So wametoka huku wameenda.
Yeah, kwa sababu wa damu imewashinda.
Mhm. Yeah.
Ndiposa nilisema the other time Ezekieli akasema 35 verse 6 kwamba usipokataa damu ya kwenu, damu itakufuata.
Aha. Inakufuata.
Sasa usipoikataa, hata kama wewe ni headmaster, kuna wenye wanafanya kwa foreign affairs, kuna wenye wanaenda wapi, unaona watu wamewacha kazi, lazima waende kwa sababu damu imewashinda.
Oh. So hata mtu anaweza kuwa anafanya kazi mahali popote, hata kwa ofisi kubwa, ametoka ameenda.
Yes.
Ametoka Nairobi ameenda Western.
Lazima aende kwa sababu damu inamdai. Yeye ni property wa hawa watu.
Oh.
Yeye ni property wa hiyo demonic.
Yeah.
So hawezi akaepa na hawezi akafanya chochote. So unapata kwamba asipoenda hizo vitu zitakuwa stubborn kwake.
Oh.
Unapata mtoto shuleni hata ameanguka, unapata anapata mke wake anapata shida. So usipo cooperate lazima zitakusumbua. So unaona lazima uende usifanyie ile is like ibada.
Oh. Ibada.
Unaimba pia, unaruka, unakunywa pombe, unaongea vibaya. So ziko hivyo.
Oh.
Yeah.
Na sasa saizi umesema kwamba Western saizi kumeshika sana.
Yes.
Watu wanatoka Nairobi Western, watu wanatoka Mombasa wanaenda Western kwa sababu they are wanaitwa kule.
Yes. Yes.
Hiyo damu inawavuta waende kule kwa sababu wao ni property wa hizo demonic ambazo unaongelea. Na kuna mtu anatutazama na anashangaa hii culture ambayo inaendelea.
Yes.
Unajua watu wengi wanaona tu, hajui hii culture iliweza kuanzia wapi. Kwa sababu ukiona kitu kinafanyika lazima kuna mwanzo ambapo kiliweza kuanzia.
Yeah.
Hii culture ya Waluhya haswa jamii ya Bukusu iliweza kuanzia wapi?
Sasa katika jamii ya Bukusu ambayo pia mimi nimetoka ndani na mimi pia nilipitia pale.
Mhm. Yeah.
Hii culture ilianza wakati ambapo mwanzilishi wake alikuwa anaitwa Mango.
Mango.
Na huyu mwanzilishi yeye kulikuwa na joka mkubwa sana mahali walikuwa wanakaa kule.
Yeah.
Eneo hiyo walikuwa wanakaa.
Yeah.
Na hiyo eneo joka yule alikuwa anameza mifugo wao. Si ng'ombe, si punda, si mbuzi. Na alikuwa amewatesa sana kwa muda. Sasa huyu jamaa akajitolea mhanga kama mwanaume.
Yeah.
Na akamfuata yule joka mpaka ndani ya pango mahali alikuwa anaishi.
Jamaa anafuata huyu joka.
Joka ndani ya pango. Maana eneo lake lilikuwa ni bango. Hapo ndio mahali fiche alikuwa. So alipomfuata na mkuki wake, unajua joka yule akikusunguka tu, kama anaweza kumeza ng'ombe, wewe ni nini?
Oh. Wewe ni nani kwake?
But jamaa alitoka ndani akiwa victorious.
Ameua joka.
Ameua joka.
Yaani many a times situation kama ikifanyika joka ametokea, watu wengi watakimbia waende.
Yes.
Lakini huyu anafuata joka mpaka aende auwe joka.
Kabisa. Aliua joka. Na alipotoka hizo codes ambazo zilimsaidia kuua joka zikapewa sacrifice. Damu ikamwakika.
Oh.
Ng'ombe kadhaa
Wakachinjwa.
wakachinjwa pale. So kukainuliwa altar. Sasa miungu wakakunywa damu ya kutosha. Na yeye alipofanya miungu zikakunywa damu, yeye pia akakuwa circumcised. Sasa ikawa kwamba hawezi kuwa circumcised kama miungu hawajakunywa nini? Damu.
Damu. Oh.
Ndiposa ukiangalia wale watu wanakuwa circumcised, ukiona mtu anaokopa miungu hawajakunywa damu, kwa sababu the more they drink a lot of blood, zishibe. Umeenda kwa mjomba, umeenda wapi, umechinjiwa, hizo blood imemwagika. Mtoto hata ukikatwa hivi, siku yenye tulikuwa tunakatwa usikii uchungu because already wewe umekuwa dehydrated. Alafu pia umechukuliwa katika ulimwengu wa mapepo. You are like one of them. Like now let me say, wakati ambapo huyu alianzisha, alipofanya hivyo, sasa hapo ndio ilikuwa mwanzo wa jamii ya Bukusu kuanza kufanya tohara. Na kila mtu akawa anafuata. Na pali pale kulikuwa na pombe, kulikuwa na sasa zile ng'ombe zimechinjwa, Alafu pia wazee ambao ni wa kitambo wamevaa ngozi ndio walikuwa wanafanya hiyo matambiko.
Aha, ng'ombe ziko pale zimechinjwa.
Na unajua katika utumbo wa ng'ombe wakimchinja, itaonyesha kama hiyo siku kutakuwa huyo mtoto atakuja kusimama ama ataogopa.
Ngoja kwanza. Utumbo wa ng'ombe, yani wataangalia hapo wajue huyu ataogopa ama hataogopa.
Yes, itawaambia, the gods itawaambia. Zitawaambia. Alafu pale kuna miti karibu 40 different names of the trees.
Trees, yeah.
Wamechukua sticks zake, almost 40 of them. Na kila mti una maana yake. So all demonic powers zinakuwa summoned. Maana kale kanyumba kashrine kadogo ako ndiko sasa kamewekewa nini? Damu. Sasa walijenga hapo, hapo ndio tohara sasa ilipoanza na ikashika chini. Sasa from there, haswa sasa mtoto akianza, tuseme mtoto anaanza anataka sasa kupata tohara.
Yeah, anataka kutahiriwa.
Kutahirishwa sasa. Sasa mtoto kitu ambacho huwa anafanya, huwa anaenda kwa baba yake.
Anaenda kwa baba yake.
Haendi kwa mama. Anaenda kwa baba yake, anamwambia, "I want to be a man like you." Sasa kenye kuwa kinafanyika, the father anaanza kumpiga from nowhere.
From nowhere.
From nowhere tu. It is like you are being tested.
Oh, hiyo kumpiga ni kumjaribu.
Yeah, kumjaribu waone huyu jamaa ako serious ama hapana.
Ama hapana.
Sasa ukitoroka ama ukipiga nduru, ukimbie penye mama yako wako, wanakwambia wewe, you are not ready.
Wewe. Wewe bado.
Yeah, damu yani ni kama shrine, wewe bado haijakukubali.
Haijakukubali.
So approach ya kwanza is when you go and approach your father. Umwambie, "Baba, mimi nataka tohara." Vile utaenda kusema hivyo, mzee atakuvamia tu. Ama anaweza nyamaza, there is a day tu atakuita na aanze tu sababu fulani. So ukiwa muoga utatoroka.
Utatoroka.
So from there kijana ataanza kufanya mazoezi. Anaanza mazoezi mpaka usiku, saa 6 ya usiku anafanya mazoezi, mazoezi. Anaanza ku alert the gods.
Oh. So hiyo mazoezi naonanga, mimi nadhani ni practice normal tu ya kupiga hizo kengele ni practice. Kumbe ana alert the gods.
Ana alert the gods because zile bangles ambazo zinagongwa, it is demonic. Huwa hazipatikani tu ovyo ovyo, na hazijatengenezwa tu kwa mabati ya kawaida.
Ovyo ovyo,
Zimetengenezwa na mtu specially ambazo ni wa kusummon hizo gods. Is like umeenda kwa mganga, kuna waganga ambao wana summon the gods by kicking the bells na wengine by kicking the gourds. So wakati huyu mtoto anaanza hivyo, hizo spirit zinaanza kuwa alerted. We are being called somewhere. We are being alerted. Zinaanza kujua sasa. Yeah. So kutoka pale sasa the first day, kuna pombe ambayo huwa inatengenezwa speciality ambayo ya kufanya huyu mtoto sasa wanamwambia, wanamruhusu aende sasa aite the relatives. Now summoning the gods from the other relatives or other ancestors. Sasa unapata mtoto anaanza kwenda to different homes of the relatives. Wanaanza kuambiana tuko na tohara.
Tuko na tohara, yeah.
So unaona?
Yeah.
So watu wanakuja from different areas, from different homes.
Yeah.
Sasa wakishakuja hawa watu, mtoto huyu akishamaliza kuzunguka kwa hawa watu,
Yeah. Yeah.
before sasa siku ifike ya leo, sasa pombe ambayo imetengenezwa ndio kesho yake mtoto anaambiwa sasa, go where your mother ametoka, aende kwa mama yake mahali alitoka.
Yeah. Yeah. Oh, kwa mama yake alitoka. Yeah.
And that's why unapatanga into Bukusu culture, kama umeoa
Yeah.
na mtoto hajatolewa, wewe hukutoa mahari kwa mke, so mtoto yule akienda kwa ujombani hawatampea ng'ombe,
Yeah. Oh, kwa sababu hukutoa mahari kule.
hukutoa mahari.
Oh, eh.
Na pia wanasema hata huyo mtoto kama ni msichana akiolewa, watasema wewe usipate mahari kwa sababu hukutolea mama yake,
Yeah. Yeah. Oh, hukutoa. Yeah, kabisa.
na inakuwa hivyo.
Yeah.
Na unapata saa huyu kijana lazima aende kwa ujomba, na wajomba kwa sababu walikula ng'ombe, kuna ng'ombe pia huko kwa wajomba watachinja.
Kwa ujomba, yeah. Watachinja.
Yes.
Yeah.
Ama kama hawatachinja yule ng'ombe, watachukua ng'ombe aliye ndume
Aha, ng'ombe ndume.
ambaye bado anajifunza kupanda kike.
Eh.
Hawachukui yule ndume ambaye huwa anapandisha kike, mwenye anajifunza, because the guy also angali kandume.
Yule anajifunza. Ako, oh, hajafika huku bado, ako kwa hiyo anataka kuvuka.
Bado ako, anataka kuvuka.
Eh.
Sasa huyu ng'ombe dume wakishamchinja, wao wanakuvalisha kwa shingo sehemu yake ya nyama fulani, na sehemu ya ng'ombe dume sehemu yake inapimana pia na mwili wa huyu kijana.
Eh. Aha. Aha. Kijana.
Na ndio sababu unaona katika Bukusu culture ambayo nitakuja kuelezea, lakini wacha niguze kidogo.
Aha.
Unapata kijana tu angali mdogo,
Aha.
lakini anaweza akapeana mimba kwa msichana pia.
Aha.
Si rahisi upate Bukusu mwenye hajawahi zalisha mtoto nje kwa sababu ya hiyo culture vile alifanyiwa.
Nje ya. Oh, yeah.
It is very strong tradition.
Yeah.
It is rare kufind.
Yeah.
Na wanasemanga wewe si ndume because after in that scenario inakupatianga nguvu zingine, alafu pia inaitanga tu wasichana wanakufuata.
Yeah. Oh. Yeah.
Unaona?
Yeah.
But sasa akikuja na hiyo nyama kufika kwa boma, atatolewa hiyo nyama.
Aha.
Sasa the very day kuna sasa yenye itakuwa tena kwa boma inachinjwa ingi.
So amekuja na hiyo, lakini kwa boma bado kuna ingine inachinjwa.
Yes.
Na pia umeweza kuzungumzia pale ambapo anavalishwa hiyo nyama na wengine tunaona hawavalishwi nyama, labda amepewa ng'ombe ama labda mbuzi, yeye hajachinjiwa akavalishwa. Sasa hapo tofauti ni gani? Kwa yule anapewa labda ng'ombe amepewa, una leso zimefungwa pale, na mwingine amevalishwa nyama, anakuja yeye na nyama.
Tofauti. Kuna wakati ambapo gods za huko zimeongea, zinasema sisi lazima tukunywe damu yetu ya hapa.
Oh.
So unaweza kupata huyo mtoto, ukiona mwenye amechinjiwa sana, aliitwa jina ya huyo babu kwa huyo boma.
Oh. Yeah. Yeah. Yeah.
He was named, maybe the father was dead.
Yeah.
Sasa alipokufa na huyu kijana akazaliwa, so hiyo ng'ombe inachinjiwa to appreciate the strength of the man ambayo aliitwa jina yake.
Oh, yeah. Aha. Jina yake, yeah.
Sasa unapata lazima ichinjiwe na wanachinjia kwa kaburi,
Yeah.
lakini unapata mwingine sasa hizo goat sasa wanampatia mwenye ako live.
Yeah. Oh,
Yeah, unaona iko hivyo.
Yeah. So amefika, ametoka huko, tumekuja kwa boma, ingine inachinjwa hapo kwa boma.
Ingine inachinjwa hapo kwa boma.
Aha.
Sasa hii watatoa ya ujombani, alafu sasa ya kwao kwa boma sasa anachinjiwa.
Yeah. Oh,
Unaona? Na hii yenye imechinjiwa kumetengenezwa a shrine of like 40 sticks.
40 sticks.
Damu ya hii ng'ombe imewekwa chini ya hiyo shrine. Wameiongelesha, wametaja mpaka jina ya huyu mtoto. Sasa wakati ambapo Usiku sasa, jioni ikifika jioni, kuna maneno ambayo wanamuongelesha.
Wanaongelesha mtoto. Aha.
Na sasa hatawekewa nyama kama ya ujombani. Hii atawekewa utumbo.
Aha.
Na ndio unaona mara nyingi unasikianga watu wanaambiwa ati Waluhya ama Bukusu wanapenda tu kukula.
Yeah.
Because unapata mtu anakuambia, "Ah, bora mi nishibe."
So
Because alichinjiwa hii, badala apewe nyama hata anapewa utumbo.
Inamaanisha hizi vitu yani mpaka zina relate kutokea huku. Kwa sababu kweli unapata unasema Mluhya bora ameshiba.
Zinatokea huko kwa sababu
Yaani mpaka tunafanyiwa hata mchezo. Wakisema yeye bora ameshiba ako sawa.
Ni kwa sababu
Kumbe inatokea mbali huku hivi.
inatokea huko kwa sababu it was an initiation.
Oh, yeah.
Ndio unaona badala hata uwekewe nyama kwa shingo, unawekewa utu.
Yeah. Utumbo.
Unajua mtu mwenye huwa anakula matumbo huwa inaonekana sio nyama.
Yeah. Si nyama.
It is part of our waste.
Yeah.
Nchi zingine huwa anasikia matumbo sijui anatengeneza mbolea. Hata ukipatikana unakula matumbo, watu wanakushangaa sana kwa sababu, lakini unaona kuna watu nao wanapenda hiyo matumbo sana.
Wewe.
Na ndio unaweza kupata mtu anafanya tu kazi, hata kuna kazi better job, lakini mahali tu ako apewe tu chakula vizuri na pesa kidogo, yeye ako comfortable kuliko pesa nyingi.
Kuliko pesa mingi. We.
Yeah, kwa sababu hiyo utumbo inamwambia bora wewe ushibe.
Oh. Eh, mm. Sasa tumefika hiyo part ya ulikuwa unasema anavalishwa utumbo, ndio tukakuja hapo mpaka venye watu wanapenda chakula nini imetokea kwa utumbo.
So it is a blood.
Sasa kwa nini utumbo?
Sasa utumbo,
Eh.
unajua
Mm.
ukisha wanachukua hiyo utumbo na ile inanuka sehemu ya utumbo. I don't know ni pancreas hiyo ama inaitwaje, inakaa blanket blanket, yani something ama iko na smell sana.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Na wanasema hivyo kwa sababu wakati umewekewa hiyo, wewe harufu yako
Mm. Eh. Mhm.
itakuwa inajulikana.
Mm.
It is a sign of demonic.
Mm.
Unajua mapepo huwa inajua mtu kwa harufu.
Eh. Mapepo inajua mtu kwa harufu.
Na ndio sababu usipoomba tu vizuri, wewe bado unaweza kuwa kanisani, lakini the smell of demonic, it is a demonic mark.
Eh. Mhm. Mm. Oh. Eh, eh. Mm.
Sasa lazima wakusimie, yani wakupake nini yenye iko unique, wakuweke nguo ambayo iko unique.
Mhm. Mm. Iko unique, yeah.
It is their clothes.
Mm. Yeah.
Sasa wewe hata utoke hapa, hata uende ng'ambo, zinakujua tu uko US.
Mm. Oh. Eh.
Kitu ambacho uliepa Kenya hapa, ukienda South Africa itakupata.
Eh. Mm.
And it happened to me.
We?
Ilinitendekea.
Eh.
Because una experience. Au hujawahi ona Mluhya ama Bukusu anakwambia ati niliota niko nakata miwa.
Mm.
Na ako hapa Nairobi na anafanya kazi kwa ofisi.
Na anaota anakata miwa.
Anakata miwa.
Eh. Eh.
That person likely he will go back.
Mm.
Na ndio unaonanga kitu kidogo tu ikitokea, mtu anakuambia mimi naenda wapi?
Oh. Mm. Mm. Mm.
Nyumbani.
Mimi naenda ushago, naenda ushago.
Mimi naenda ushago. Mapepo zinazamon.
Yo, eh, eh, eh.
Bado kuna hiyo string.
Mm.
Sasa hajakata.
Hajakata. Yeah.
Angali na hiyo connection.
Yeah.
So akishapaka hiyo utumbo, hiyo ni ishara ya acceptance ama vazi la court.
Mhm. Mm. Eh. Oh, yeah. Mm.
Hiyo ni nguo umevalishwa ya miungu.
Eh.
So hiyo nguo akikuwa nayo usiku ataimba wakimuimbia nyimbo mbaya mbaya tu.
Mm. Mm.
Hakuna wimbo unaimbiwa ile mzuri.
Na sasa kwa nini wanaimbia mtu wimbo mbaya?
And that's how demonic world is. Ndio mapepo zifurahie.
Oh, eh. Oh, eh, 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 eh.
Yes. Kwa sababu hata katika ulimwengu wa mapepo za kawaida unaweza kupata mwimbaji mkubwa sana, lakini wamemwambia akulange kwa pipa.
Eh, eh. Oh, yeah, true. Mm.
So God ziko na masharti ambayo lazima utimize.
Mm, mm. Eh,
Masharti mbaya ama mzuri.
eh.
Na kwa miungu hakunanga masharti mzuri, zinakuanga all controversial.
Nzuri, ni mbaya. Oh, yeah, yeah.
Yeah.
Mm. We. So tuko hapo kwa hiyo bado hiyo utumbo. Aya, ameimbiwa zile nyimbo na hiyo utumbo. Nasikia sijui wanakagua sometimes ama nini huwa inafanyika hapo.
Kwa hiyo utumbo.
Wanaangalia utumbo, sijui waangalie kijana, nini inakuanga inaendelea pale.
Yeah. Yeah. Hiyo utumbo itawapa direction kwa kile kitatendeka.
Mm.
Kesho kama kijana ataokopa, hiyo utumbo itaonyesha.
Itaonyesha.
Kesho kijana kama hataokopa, hiyo utumbo itaonyesha. The gods zitasummon.
Itaonyesha.
Na zitaongea tu kwa sababu zimekunywa damu, zimeshiba. Na zikiwa zimeshiba, ziwa zina drain damu ya kijana, anakuwa empty. So kijana akiwa pale ako connected, akishavalishwa hiyo utumbo, sasa yeye anaanza kuwa into the spirit world. Hata nyinyi wakati mnamtusi, mnaongea hapa, hata ukimchapa kofi, yeye hata asikii.
Asikii.
Yeye ako katika ulimwengu mwingine.
Yeah.
So hiyo vazi ambayo amevalishwa, hiyo nyama ambayo amewekwa ya utumbo, inamconnect to the demonic world. Demons huwa hazisikii uchungu, zimekufa.
Hazisikii uchungu, yeah.
Yeah, they are spirits, ni kama hewa tu. So hata nyinyi mkimtusi, mnamtemea mate, mnaongea maneno mabaya mabaya, machafu, mnaimba, yeye hata hasikii.
Hiyo ni yenu, yeye hata hasikii hiyo.
Hiyo ni yenu tu. Yeah.
We,
Naye mapepo zinataka nyimbo kama hizo.
Oh, sasa hiyo ni kama ni segment yake.
Yes.
Nataka vitu kama hizo, nyimbo kama hizo, kila kitu.
Exactly.
Na sasa kuna hii part ambayo I think it is the interesting part of it.
Yes.
Wakati tunaangalia kwa utumbo, tuone kama huyu mtoto ataogopa ama hataogopa. Na tunajua tuko na options mbili, labda utumbo utatuonyesha kwamba mtoto huyu ataogopa ama hataogopa. Na saa hiyo jamii yote mzima watu wako pale, kile ambacho wanaona utatuelezea ni kwamba labda kila mtu anatarajia huyu mtoto asituaibishe sisi kama jamii, aweze kusimama, asiweze kuogopa. Suppose utumbo umeonyesha kwamba mtoto huyu ni kama ataogopa. Sasa nini inafanyika hapo? Kwa sababu tunajua kesho nayo lazima atairiwe.
Sasa wakati utumbo umeonyesha mtoto ataogopa, kitu ambacho huwa inafanyika, wanaita mama yake. Ananyoosha miguu. Anakaa chini, ananyoosha nini?
Miguu.
Miguu. Na kuna maneno ambayo watamwambia mama. Naye mzee anaenda kwa miungu. Anazisummon. Kwa sababu huyo mtoto kesho yake akiwa ameenda na imeonyesha ataogopa.
Ataogopa,
Mbio yenye atatoka pale, hatakuwa anakimbia kama binadamu, hamutamshika.
Anakimbia akienda wapi?
Akianza kutoroka, hamutamshika kwa sababu sasa sio binadamu wa kawaida. Sasa itabidi mtakuwa na reinforcement kubwa. Na kama sio reinforcement kubwa, itabidi tu mumfunge kamba. Ndio akatwe, kwa sababu anaweza kuwa tu mdogo vile mnamuona hivyo, lakini anaweza hangaisha watu. So lazima wawe very careful. Na akitoroka, the courts zinaweza kumfanya hata akuwe mwendawazimu. Ama anaweza kimbia hivyo aende agongwe na gari, zinaweza muua tena. Yeah.
Sasa kitu inaendelea hapo, anakimbia, anatoroka hivyo, na anakuwa na ile tunasema labda ni supernatural powers.
Yes.
Anaweza kuwa mdogo lakini awahangaishe nyinyi watu wote.
Exactly.
Sasa hapo hizi supernatural powers ama kitu ambacho kinamfanya akimbie, ni miungu inamfanya akimbie ama miungu inataka yeye akuje atairi? Kwa sababu kama unasema kwamba miungu inaweza kumfanya akuwe mwenda wazimu, labda hata agongwe na gari, kitu yote imfanyikie. Sasa miungu hapo inakuwa side gani?
Sasa iko hivi. Okay, wacha tuseme usiku sasa. Ikifika saa 6 ya usiku, kuna tune ambayo ya wimbo wanabadilisha. Usiku wa manane.
Usiku.
Nilisema kuna gods ambazo ni za baba na za kina mama.
Za kina mama, yeah.
So zinaweza vurukana. Kama za kina mama hazikukula vizuri, wale ango maneno yenye wanaweza ongea, inaweza affect. Number 2, kukiwa na hawa circumcisers wawili. Circumcisers hawa pia wanatumianga gods. Sasa unaweza kupata circumciser moja ameleta kisu yake na ameiongelesha, kwa sababu yeye ndiye alitakana afanye tohara hapa na wamemnyi.
Oh, wamemnyima.
Sasa kuna vile anaweza kuja na kisu, aiweke kwa hiyo boma na aiongeleshe, na miungu yake ianze kusumbua miungu ya hapo. So miungu pia huwa inapigana. Sasa itafanya mtoto afanye nini? Aogope.
Aogope. Oh.
Alafu another thing, kuna tu hiyo demonic battles ambazo ni zao tena za kimapepo. Ati auntie pengine hakupewa mbuzi yake na watoto wa huyu mzee, so anaweza kuja pia a disrupt. So unafanya miungu zinafanya peace with a lot of ancestral.
Oh, yeah.
Yeah, zina.
We, na sasa tena wacha turudi hapa nyuma, tumefika pale ni usiku. Kesho huyu mtoto anatairiwa, imefika saa 6 ya usiku kule, nyimbo zimebadilishwa. Na sasa kuamkia before atairishwe, nini ina happen kuanzia hiyo labda saa 6 usiku mpaka wakati atatairishwa? Kwa sababu naona ni kama wanapelekwa sijui mtoni, sijui wanapakwa udongo, matope before akuje kutairiwa. Nini ina happen hapo mpaka akuje sasa nyumbani atairiwe?
Ikifika saa 6 ya usiku, wimbo inabadilishwa. Wanaanza sasa kusummon the great gods kwa hiyo wimbo. Na wakianza kuimba hiyo wimbo, environment ina change, hata mpaka huyu mtoto mwenyewe ukimwangalia, si mwenye ulikuwa unajua. So gods zinakuja zina take over. Because gods, most of the miungu zina operate during the between saa 6 ya usiku hapo ndio zinakuwa summoned, zinatoka zile babu zenyewe.
Kuanzia saa 6 ya usiku, yeah.
So zinakuja zinaingia huyu mtoto. Sasa zinaanza kuguide huyu mtoto. So mtoto anaanza kupelekwa sasa mahali ambapo anaenda kuvalishwa nguo, anasema nguo, yani anaenda kupakwa ile mud. Na mahali pale anaenda kupakwa mud is a very cold place. And funny enough, hapo mahali anaenda kupakwa mud, kuna nyoka ambayo ni wa miaka na miaka huwa anaishi hapo.
Pale ambapo mtoto anapelekwa kupaka ile udongo.
Anaenda kupakwa hiyo udongo. Kuna nyoka yenye nakwambia hapo ni mahali penye watu hawaendangi, lakini wanaonanga nyoka ambayo si nyoka wa kawaida. Sasa you remember ile nilikwambia yule jamaa aliua nini?
Aliua nyoka.
Aliua joka.
Kubwa.
Sasa any place wanaendanga kufanya hiyo mud, kuweka huyu, kumpaka hiyo mud, lazima kuwe na nyoka mkubwa sana hapo.
Huyu mtoto.
The agreement of the first snake lazima ikuwe connected.
Nakumbuka, yeah.
Na ndio unaona kuna wakati mmoja mbunge wa kwetu huko mmoja akasema sisi na shetani tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Kwa sababu unapata kwamba hiyo miungu hapo mahali kuna nyoka na hapo mahali huwezi chezea. Na si ati mkiendaenda tu hapo mtu wa kawaida unaweza kuwa barren, unaweza kuharibika kichwa because miungu zinakada hapo mahali.
So, si mahali penye ati kila mtu anaenda tu mahali mmezoea.
Hata wakati huyo mtoto anapelekwa pale, watu wengine wanaogopa, wanasimama mbali, wanamngojea huko.
Oh. Wanamngoja.
Si kila mtu.
Si kila mtu.
Hapo kuna ingiwanga na mjomba ama ndugu ya baba yako mdogo, ndio unaenda pale.
Oh. Aha.
Ndio unaenda kutoa huyo mtoto, unamvalisha sasa hiyo nguo ingine, unamsmear the mud. Unamfunga mpaka anabadilika. Hata kama mko watatu wanne, ni kama vile tu Kenya Army ama polisi wanavaanga sare zao, mpaka ajitokeza aseme mimi ni fulani. Bure huwezi mjua because wamefanana wote.
Huwezi mjua. Wamefanana wote, yeah.
So huwa ina discolor mtu mpaka mtu huwezi jua huyu ni fulani. Sasa hizo miungu wakati ambapo ako pale wanamuongelesha, wanasummon hizo miungu, wanaongea hizo miungu zenye ziko pale zimguide. Alafu kuna unyasi ambao si ya kawaida, wanaiweka in the middle of the head. Sasa unajua akili ni nini? Ni nywele.
Ni nywele. Akili ni nywele.
Sasa wanachukua akili yako inakuwa connected na hiyo unyazi yenye huwa hiyo nyoka huwa anapenda, wanasema ni chakula yake sometimes.
Aha.
Akiwa mgonjwa anaweza kula hiyo.
Oh, eh.
Sasa wanachukua hiyo akili ya nyoka, hiyo unyazi wanaweka in the middle of the head.
Oh. Eh.
Sasa wewe ukitembea you are connected to the gods. Hata usikii chenye hao watu wengine wako wanasema. Wewe tayari umekuwa kwa hiyo spirit, uko kwa ulimwengu mwingine. Sasa unapata huyo mtoto anatembea tu hivi, lakini watu wanakimbia because si yeye amekuwa kama baridi ama upepo. Yaani anawapeleka mbio. Nyinyi mko mnakimbia, lakini yeye ako anatembea because inampatianga strength.
Mnakimbia. Anatembea tu.
Anaweza kuwa tu ni mtu wa kawaida, lakini vile anatupa miguu Sio yeye, because the gods have taken over now.
Na kuna watu ambao tuseme labda hawaelewi haya maneno, wanatoka kwa jamii zingine.
Yes.
Utasikia wakisema kwamba jamii ya Waluhya, Wabukusu, wanasema kwa nini mtu atembee uchi? Na umeweza kuelezea kwamba anavalishwa, anavalishwa hiyo nguo amevalishwa akipakwa hiyo matope. So wakati yeye anatembea hivyo, ama labda kwa jamii wanaona kweli yeye akiwa uchi, ama hiyo ni nguo rasmi amevalishwa. Unajua watu wengine tutaona kwamba huyu ako uchi, lakini wameweza kuzungumzia kwamba anavalishwa.
Sasa katika macho ya kawaida ya watu wengine kweli watakuona you are naked, but into the demonic world wewe umevalishwa, because style yenye wamekusimia wameinenea hiyo ni nguo yao.
Uchi ya ukiwa uchi.
Yeah. Katika mtu wa kawaida utasema ai, kwa nini wanafanya hivyo?
Yeah.
But for them you are naked. Na unajua sasa inakuhusiana pia na mambo ya hata ya ushetani. Ndio nilisema hizi vitu ziko connected.
Yeah,
Si hata unasikia wenye wanaendanga kwa shetani unaambiwa toa nguo zote.
Yeah,
So it is so much demonic to the point whereby you need only the grace of God ikutoe pale.
Yeah.
You need the hand of God to deliver you. And that's why some of us, we are still even fighting and we are coming out. It is not a one day process.
Si kitu ya siku moja.
Ati unaamuka tu hivi unasema leo nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Hatunaamka hivi na
Zinaweza kuambia umeamuka Yesu ni Bwana ni sawa, but kuna vitu hutapata.
Utapata. Yeah.
How many people nimeona hata hapa Nairobi, unapata mtu amefanya kazi miaka mingi na unapata hana nyumba, hana shamba yeye, lakini watoto na wanawake watakwambia this is the second, the fifth marriage, the sixth.
Hana nyumba.
Kwa sababu gani? Hizi vitu ndio zinamdisturb kwa sababu hakufanya vile the gods want. So when we come to Christianity, ati unaokoka, you must mean it. Kama ni wasichana wetu hao wanateseka, they don't know because they have come from the homes whereby these things were done.
Yeah.
So rejection iko at a high level. Divorce iko at a high level. Sasa wewe ukitoka mtoni hivyo ukikuja nyumbani, unakuja kukutanisha na your father.
Yeah.
Kama your father is dead, your uncle, stepfather, anakuja anakushika mkono.
Yeah.
Alafu anakwambia mwanaume, kuja ufanye nini? Unasimama wima.
Yeah.
Unasimama. Na mahali penye unasimama pale, hapo hapo unasimama.
Yeah.
Kutakuanga na ili shoka limechimbiwa chini, alafu wameweka shoka, alafu wanaweka na hiyo mahali penye kitambaa, alafu mahali penye utakatiwa mchanga na mwakika kwa shoka.
Yeah. Yeah.
Yani that one means maneno yako yatakwanga tu makali peke yake.
Yeah. Yeah.
Yani unakuwa mtu kwa kupata vitu lazima uwe ume battle, ume fight.
Yeah. Huwezi pata kiurahisi.
Yani huwezi kula tu. Yani umetayarishwa already kwa, yani lazima uende ufanye kazi ngumu.
Ngumu, yeah.
Yeah. Kuna watu unasikianga wanasema work smart na kuna watu wenye wana work hard.
Wana work hard, yeah.
Sasa wewe, sisi tumepewa ile work hard.
Work hard.
Unakatia watu miwa, unafanya nini, unakuwa soja, yani zile kazi ngumu ngumu ndio huyo Bukusu anafanya.
Yeah.
Yeah. Unaona?
Yeah.
Alafu ukikuja ukishakatwa sasa,
Yeah.
andia anakuja na mwiko. Umekaa hapo nje. Watu wanaanza kuimba wakicelebrate.
Yeah.
Alafu wengine wanaanza kutoa some coins. Badala wakuweke noti kwa kichwa, wanakuweka some coins.
Aha. Hizo coins, yeah.
Na nilikwambia akili ni nini?
Akili ni nywele.
Ni nywele. So when they give you some coins, these are like some pennies. These are like some what? Something you cannot, haiwezi kukushibisha.
Haiwezi kukushibisha, yeah.
Is alarm. Sasa wewe unaona wewe badala upewe vitu za dhamana, unapewa vitu za into little things.
Aha.
Ndio.
Ndio unapata mtu anaweza kuwa tu amesoma vizuri, but nimekwambia akienda afike mahali apewe pesa kidogo na apewe chakula, huyo mtu atakuwa tu satisfied.
Kidogo. Basi.
So already kuna watu walifinyiliwa kutokupata vitu kubwa.
Kubwa.
Can you just imagine mtu anakuja anakupea shilingi 200, na mbona asisimame kwa laini? Hata unaonanga wakati wa election ati unasimama kwa laini unangoja 200 bob kuanzia asubuhi mpaka saa 6 ya usiku. Kwa nini usiseme ningoje 1,000? Kwa sababu gani? Initiation ambazo zilifanya zimefanya watu wamekuwa thinking tofauti, hawafikirii vitu kubwa.
Tofauti sana.
Nilikwambia bora mtu akwambie nikule, bora nishibe.
Ni hivyo.
Hata unaweza kupata watoto wetu kama ni wasichana, anafanyia kazi shilingi 8,000, lakini mtozi wake anapata 45,000. Mdozi wake anafanya shopping ya 45,000 na hawezi, na anapea huyu mshahara ya 3,000, anamwambia ingine nitakupea, lakini anatoka kufanya shopping ya 45, hawezi mpatie hiyo 7,000 yote.
45,000. 5,000. Yeah.
It is that blood inakuja inafuata mtu.
Oh.
Unapata ndugu yetu anafanya usoja 10,000, lakini kwa hiyo 10,000 ako ndani na wanawake wangapi?
Wawili.
Wawili. Kuna mmoja Nairobi na kuna mwingine
Nyumbani. We.
Si unaona? So inakupatia, you live into a hard life, inakutighten mpaka we mwenyewe unajaribu kutoka lakini huwezi toka.
Huwezi toka.
Alafu sasa unakubaliana na hiyo hali, ni kwa sababu ya hiyo shoka ulisimama pale. So ukiwa pale pesa unapewa kidogo, hiyo ndio future yako.
Oh.
Ukipewa vitu kidogo into your ceremony, it means that wewe hata future yako utakuwa unapatanga.
Maisha yako.
Kuna wakati mimi niliwahi kuwa na mtu mkubwa sana, na aliniuliza tu swali abruptly, shida yako ni nini? Nilistukia tu nikamwambia, ukinipa tu hata 50,000 itanisaidia.
Iko sawa.
Unajua, I'm talking to someone who is ready to bring me out of the problem. Jamaa mwingine akaniambia, wewe Waluhya ni mjinga sana. Yaani nipate hiyo opportunity.
Opportunity ya.
Akaniambia rudi huko umwambie unataka shilingi milioni 2. Kabla nirudi huko nilipata jamaa ameenda.
Hayuko.
Ndio unasikianga kuna kuanga na hiyo msemo, Waluhya wanapenda kusema ati huwa inapasukia kwa mlango. Ati mtungi inapasukianga na siku gani ambayo itapasukia ndani.
Kwa mlango.
Yaani unakuwa na spirit ya almost there.
Almost there.
Hata unaona hii wakubwa wetu wanapotafuta hizi vitu kubwa, unapata tu when you are almost na inavunjika.
Inakataa.
Yeah, inakataa kabisa. It is because they have also not understood this culture in our affect. Na mimi nilikuwa nimesema wale ambao watakuja kwangu na tuweze kukata hiyo kamba vizuri, some of them will ascend to that seat. They will ascend to that seat automatic, because God has given me the grace how to untie those things ziwaondokee. So mahali ulipo unaniona, kama kuna kitu unakuanga nayo, you are almost there, inakuanga demonic. Sasa unapata huyu mtoto akiwa pale, unapata kwamba sasa watu wanakuja wanaimba hizo nyimbo, auntie anakuja, anakuja na mwiko, anamfanyia kwa mdomo hivi, kwa mdomo, kwa mdomo, kwamba utakuwa una vitu unataka kuonja na utaonja.
Ni kama ya.
Sasa unapata our jamii ama our family, watu wengi wana send, mtu anaenda mpaka juu, is almost to get something, alafu mwenyewe anaharibu tu.
Anaharibu tu.
Yeah. Kwa sababu ya hiyo vitu, hiyo culture, hiyo blood iko very strong. Yeah.
Na sasa pia tukimalizia hapo mwisho, kwa sababu tumezungumzia kuanzia mwanzo mpaka tumefika hapo, labda huyu mtoto ametairiwa, na wakati ambapo alikuwa anatoka kule mtoni alikuwa amepakwa udongo. Amepakwa udongo. Sasa wakati uko pale ametairiwa, ama huo udongo ni nani ataweza kumtoa udongo? Kwa sababu kuna ule unyasi kwa kichwa, kuna udongo pale, alafu labda aingie pale kwenye nyumba, ataingia vipi? Kwa sababu mambo mengi sana yanafanyika pale.
Sasa akivalishwa hiyo nguo, akivalishwa blanketi, wanamvalisha blanketi, anaanza Damu inaanza kumwakika pale, wanaimba hizo nyimbo, auntie anakuja pia. Watu wanakuja wanamweka mashilingi shilingi, baadaye wamweke manoti. Unajua huyu jamaa ataenda mbali, vitu zitakuwa zinamteleza, wampee vitu mzuri. So akitolewa pale, ataenda na hiyo udongo, hawataitoa.
Anaenda na udongo.
Yeah.
Sasa anatoka hapo anaenda na hiyo udongo, anapelekwa kwa nyumba ama ni wapi anaenda?
Hiyo udongo itatolewa. Wakishatolewa, huwa anaingia nayo kwa nyumba ama huyo udongo huwa inatolewa. Na mwenye ataitoa is the sister. That's why also they are affected. The sister ndio huwa anatoa dada yake.
Dada yake ndio anamtoa hiyo udongo.
Na ndio unaona haya maneno inashika pia the sisters. Dada yake ndiye atatoa hiyo udongo. Na wakati ambapo anaenda ndani ya nyumba, akipelekwa, ataenda hivi tu straight. But hawezi ingia kwa nyumba direct.
Hawezi ingia kwa nyumba direct.
Hawezi. Kitu ambacho kitafanyika, ataenda, atazunguka nyumba.
Anaenda, hawezi kuingia kwa nyumba direct, anazunguka nyumba.
Direct, anazunguka nyumba. Akishazunguka nyumba, ataingia kwa nyumba na mgongo.
Anaingia kwa nyumba na mgongo.
Na mgongo.
Kwa hivyo ni kama anaenda reverse.
Yes, anaingia reverse.
Anaingia reverse. We?
Na ndio unaona nilikwambia mmoja akasema sisi na shetani kitu moja.
Ni kama Kitu moja.
Sababu unaingia kinyume nyume. Na kwa shetani pia wanaendanga. Kwa nini? Yule joka aliyeuawa, mwanzilishi wake alipomuua joka, nasikia akiingia ndani ya pango ndiye amuue joka, aliingia reverse.
Aliingia reverse.
So ni kama aliconfuse joka. Sasa anytime utatembea katika njia ambayo iko wrong, hakuna siku utapata kitu. Yaani utaconfuse watu. Kwa sababu yeye ukiingia reverse, nyoka huingia kwa shimo, anaingianga na mgongo. Anaingizanga kichwa hivi, alafu anarudi, anaanza kujiingiza hivi kama kichwa iko nje.
Sasa ni hivyo anaingia kwa nyumba.
Anaingia kwa nyumba ukiwa unaingia reverse. We niambie, mtu anakuoa, mtu mwenye alifanyishiwa matambiko kama hizo, after 3 days wanarudi, kuna pombe tena itakuwa pale, mwenye alikutairisha, kuna maneno pia anaanza kuongea. Unaanza kuambiwa maneno mazito. Oh, wanakwambiaga tu bibi ambaye si ya mtu, hiyo ni mlango imefanya nini? Bibi ya mtu ndio mlango imefanya nini? Imefungwa.
Imefungwa.
Lakini bibi ambaye hana mtu, hiyo mlango
Imefunguliwa.
imefunguliwa. So wanakutengenezea katika ulimwengu wa kimapepo, wanakutayarisha kwa ajili ya marriage yako.
Oh, tuko tunaingia sasa kwa marriage.
Kwa marriage sasa.
Na sasa ngoja kwanza Apostle, before tuingie hapo kwa marriage, kwa sababu tukiingia kwa marriage nayo mambo hapo ni mengi.
Kabisa.
Mambo hapo ni mengi. Nimeangalia, nimejaribu kufuatilia sherehe hizi za Waluhya za kutairiwa na nimeona kuna watoto ambao wametolewa mtoni, wamekuja wamefika pale, na wakati ambapo wanatairiwa kuna wale wameogopa na kuna wengine nimeona mpaka wakilia, wale ambao ni wadogo. Sasa situation kama hiyo ikifanyika, nini inaashiria nini kwa jamii? Kwa sababu huyo amekuja mpaka amefika hapa, then hataki kutairiwa, anashikwa na watu. Nimeona situation kama ikifanyika this year kule Western.
Yes.
Wakati inafanyika hivyo inaashiria nini kwa hiyo jamii ama kwa familia?
Inaashiria bad omen, bad luck. Kwa sababu they did not feed the goats in a right way. Kuna protocol mli. So the gods are angry. Yeah.
We, na sasa umekuja kwa hii ya marriage, unasema mtoto anaambiwa hivyo, anaambiwa mke ambaye ameoleka, huu ni mlango ambao umefungwa.
Yes.
Na ule ambaye hajaoleka ni mlango ambao umefunguliwa.
Umefunguliwa.
Kwa hivyo huyu mtoto anaandaliwa sasa kuingia kwa mambo na marriage.
Yeah.
Na kwa sababu tunaenda hapo kwa marriage na najua kila mtu anataka kuweza kusikia nini ina happen venye huyu mtoto anatahirishwa ama anapangwa kuingia kwa mambo na marriage. I think hapo lazima tutakuja na part 3.
Yeah.
I think hapo lazima tutakuja na part 3 tuone venye marriage inaanza, huyu mtoto wakati anapangwa mpaka wakati ambapo atakuja kwa marriage. Kwa sababu there are so many things zina happen, Apostle. Kwa nini mtu ako kwa marriage anatoka?
Kabisa.
Leo nakuita sweetie, my love, kila kitu inafika kwa marriage, kwenda toka nini, vitu kama hizo.
Ehe.
Hiyo yote inakuja inafanyika kwa marriage.
Yes.
Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, tunawaletea part 3 concerning mambo na marriage na pia tutaweza kuongelea mambo na divorce.
Yes.
Kwa sasa nataka niweze kumpa Apostle Jeremiah aweze kutuambia labda maneno ya mwisho pale, aweze kutuambia pia nambari yake ya simu kwa sababu yeye ni mchungaji na kuna vitu vingi sana hata hajaweza kuzungumzia.
Yes.
Namba yake ya simu tutaiweka pale, lakini anaweza kutuambia, na in case of anything Apostle yuko. Karibu sana.
Asante sana. Ninashukuru sana watazamaji. Mungu wa amani awabariki kwa ajili ya kuchukua muda wenu kuangalia kipindi hiki. Asante sana kwa ajili ya kunipa nafasi katika studio yako, na nimenyenyekea sana. Nilisema naitwa Mchungaji Masinde Wekesa na ninahudumu kule Nairobi, mahali kunaitwa Embakasi, na niko pale ninaomba na watu, na kuna watu wamefunguliwa, Mungu amewatendea mema. Wale ambao wameteseka katika mambo ya vifungo vya jamii, vifungo vya majini, vya laana na tamaduni za kwao. Bwana amenipa neema na amenipa kibali, na nimeomba na mtu, haijalishi ulipitia wapi, ulifungwa na nini, Bwana anaweza. Asanteni. Namba yangu ya simu ukitaka kunipata, hii ni namba yangu mwenyewe, ukipiga utanipata: 0724 61 7604, 0724 61 7604. Apostle Masinde Wekesa Jeremiah. God bless you. Thank you.
Thank you so much our viewers. Thank you so much for watching. Make sure you subscribe. Nitaweza kumleta bado Apostle aweze kutuelezea mambo na marriage. Pale penye tumeachia tu ndio pale ambapo tutaweza kuanzia. Asante sana Apostle, karibu sana.
Asante sana.
Wacha tuzidi kuelimisha watu.
Barikiwe. Amen. Thank you.